Mliona there was a time wakina Didmus walipigwa, there was a time meona Kileo wanapigwa, there was a time. Lakini wewe unaweza kubali mimi nipigwe? Unaweza kubali mimi nipigwe? Sasa wakati waliwapiga Napenda wacha sana. Najua saa hii nakuwa najua mnafuatilia kwa mitandao. Tumekuwa juzi, tumekuwa kule Nambale, tumekuwa Busia Town, tumekuwa Murumba, tumekuwa Butula, tumekuwa Bumala, tumekuwa kule Ikolomani, tumekuwa Butere, tumekuwa Kakamega Town, tumekuwa leo, tumekuwa kule Nambacha, tumekuwa Navakholo, tumekuwa leo pale Malava, Butali, tumekuwa Misikhu, tunatoka pale Kimilili, tumetoka Chwele, tuko hapa, tumekuwa Bungoma Town na leo tuko hapa na tunazidi kusonga mbele kabisa. Na jana pia juzi tulikuwa Shinyalu, na mimi tuko na agenda. Agenda kwanza, the other week tulikutana na vijana wote wa Western wote, viongozi wote nyumbani kwangu, na wale kutoka Trans Nzoia, kutoka Vihiga, kutoka Busia, Kakamega na Vihiga wote, na agenda ilikuwa jinsi ya kuhamasisha vijana ili tukaweze kutembea pamoja. Mimi nilikuja kuangalia ya kwamba sisi watu wa Western tumedharauliwa sana. Viongozi tunapigwa, viongozi tunateswa, viongozi hatuheshimiki just because wanajua we are not united. Ndio mliona there was a time wakina Didmus walipigwa, there was a time meona Kileo wanapigwa, there was a time. Lakini wewe unaweza kubali mimi nipigwe? Unaweza kubali mimi nipigwe? Sasa wakati waliwapiga hao wote, wakapiga hata ya Khalwale, akashika mawe kwa mkono. Lakini ile ambayo ilikuwa ya kushangaza, wakati nilipigwa pale Nyayo Stadium na wale wakora wa chama kibaya, chama cha ODM, mawe bana, mawe bana, mawe bana, vijana wewe. Sasa wakati walinipiga kulikuwa na game ilikuwa FC na Gor Mahia. Sasa vijana wakasema tunatoka Nairobi, Kawangware, Kariobangi, wapi wapi, tunaenda sisi wote kujaza Nyayo Stadium tuone wale ambao walipiga Peter Salasya waende wamguse. Hiyo siku ilikuwa hatari sana Nairobi, na waliogopa. Hiyo ilionyesha kwamba the Luhya Nation is ready to unite together under leadership, na hiyo leadership ndio hakuwa wanapata. Ndio hiyo ndio imefanya nikauliza hawa viongozi wetu wakina Musalia Mudavadi, wakina Wetangula, are they ready to unite our people? Nikaangalia nikasema hapa kuna shida. Ndio viongozi wa vijana wadogo wakaniambia, Mheshimiwa Salasya, wewe ndio kiongozi ambaye unaweza ongea na vijana wote wa hii kaunti ya hii kaunti tano ili ya kwamba tukaweze kuwa na sauti moja. Ndio mmeona viongozi wetu wanaenda kule State House, wanaenda huko kwenda kunywa chai, wakirudi wanarudi mikono tupu. Lakini wale wa Mount Kenya na wale wa Luo Nyanza wakienda huko wanarudi na minofu. Ni kwa sababu wanaheshimika na wanajua Western Kenya ni ile ambayo inaitwa swing vote, ambayo is a divide and rule, kuja enda tapika kanyaga kwenda. Ndio hata ule wakati tulikuwa tuna kampeni Azimio, Raila akakuja akasema akipita kura ya president atapatia Raila ile ya, atapatia Oparanya ile ya finance minister. Wakati kupitia kwa Gen Z, wakati alipata nafasi kupitia experts wake, akachukua mahindi yote na vitu yote kubwa kubwa akapeleka kwao, akaacha sisi na mifupa. Akachukua treasury akapeleka huko, akachukua ile ya energy, anajua energy itatuletea mama zetu wapate stima, akapeleka kwao.
Akasema Oparanya kaa huko na Fuliza ya Hustler Fund. Na alikuwa anasahau. Yeye anasema hadi mimi ni mjukuu namba 18. Hiyo kuna mambo ya kusema ati mjukuu namba 18 sitaki hiyo maneno hakuna. Mnakubaliana na maneno? Wanatumia mkasa yetu kwenda kukula vitu. Mara hii tunaondoa mkasa yetu. Mfijirabu kusababu kukula mkasa kwetu. Nimekuwa kule Kimilili kwa Elijah Wanameme. Ndiye alikuwa anaambia, nimewambia saa hii wamecheka sana. Walikauliza Elijah Wanameme alisema uongozi wa Mluya utatoka kule kwa maji, lakini mwambia kule kwa maji nimetambua kwamba ni tapeli kutosha. Ndio nimesema hatuwezi fuatana na hiyo maneno. Unaona juzi hii wakati hii airport yetu ilifunga, but he cannot speak on our behalf to put, because yeye anakuwa kama leader wetu kwa sababu tunapatianga yeye kura ya urais. Ukiangalia hata referral hospital yetu ya Kakamega wameichukua, ameipeleka Jaramogi Oginga Odinga, yetu imekwama pale. Na hiyo ndio vitu inafanya sisi hatuwezi kuwa their subject, we must be on our own. Na hata ndio nimepigia, nimeambia, nimeongea na Mheshimiwa Baraza afanyie wananchi wa Kakamega County kazi, kwa sababu ile vuguvugu ambayo anakuja ndani hatari, lazima aingie ndani ama itamtupa nje. Kwa sababu nimeenda Busia ambayo inakuanga bedroom yao, wamekubali sauti hii ambayo inaongea leo hii. Na nimewambia kulikuwa na mheshimiwa mmoja ambaye aliongea sauti moja akaunganisha Waluhya wote kutoka Trans Nzoia mpaka Vihiga kwenda mpaka Busia kwenda kwa sio Port Court, na huyo alikuwa Masinde Muliro. Tukatoka pale tukakuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Kijana Malo, yeye ndiye aliweka hao wote, lakini hao wengine wote they have failed to unite our people and that is why we have remained behind in terms of development. Nimeambia watu wa Bungoma ya kwamba tuko hapa tunaishi na jamii zote. Kuna hapa, kuna hapa. Niongee, niongee, vijana wewe, vijana wewe. Haya, nimeambia watu wa Bungoma na watu wa Kimilili saa hizi penye natoka, nikaambia sisi hapa tunaishi na watu wote, tunaishi na Wajaluo, tunaishi na Wakikuyu, tunaishi na Wakamba, and sasa lazima tuongee sauti moja, kwa sababu barabara ikiwa mbaya in this western region inakuwa mbaya kwa kabila zote. Haiwezi kuwa mbaya kwa Mkikuyu, haiwezi kuwa mbaya kwa Mjaluo, itakuwa mbaya kwa sisi wote. And that is why we must speak one language, whether you are who, as long as you are within us, so that we can push the agenda of development in this region. Na hiyo ndio nimesema, na najua takuwa na msiku ambayo tutaongea na maneno yenu. Mimi nilisema sitaenda kule State House kwenda kudanganywa, mabarabara zetu zote zimekwama, hata hii ni account. Juzi umesikia Raila akiwa pale wakisema na Oburu na akisema ati lazima wapate share yao kwa sababu watu wako ndani ya serikali. Wakati wa maendeleo wanapata share yao, wakati wa kura wanasema wako na Western Region. Hiyo tumesema tumekataa. Nataka nijibu Mheshimiwa Raila nikiwa hapa, nimemsikia juzi akisema hataki kuona mambo ya CDF. Mimi nataka nikuulize Mheshimiwa Raila na heshima, mambo yako ya kusema hutaki CDF na unataka pesa iende kwa macounties, na wewe mwenyewe hujaiuliza wale magovernors wako yale kazi ama kama wanafanyia wananchi wao, wananchi ambao waliwachagua kazi, na ila hali wewe unaongea mambo ya pesa. Huwezi kuwa unaongea ya kwamba pesa ipelekwe kwa devolution and yet you are not asking your governors. Governors wakuwe accountable to deliver for the sake of the people, but you want to ask them to give more money for them. Vijana hey, vijana fire, ndio nataka nimuulize, yeye anataka KeRRA offices ambayo inatengeneza barabara za maintenance zitolewe pale. Mimi nataka nimwambie, heshimu wa Kenya.
Because pesa ya kutengeneza mabarabara has been devolved to the constituency level. Why do you want to remove them today? Hiyo inaonyesha kwamba kama ungekuwa rais, ungekuwa more dictator than anyone else. And we want to warn you. Wewe nataka nikuulize leo, usikuwe unangoja watoto wenyewe wakufe ndio uingie kwa serikali. Ingianga kwa serikali kabla watoto wakufe, alafu ndio kuja kuambia ati tuko ndani ya serikali ya broad based. Alafu sisi tukisema mnatoka kwa committees because we are telling you the truth. Bana bevyo mtakabona mko paka mzuri. Otherwise,
Waheshimiwa watu kamera.
Mheshimiwa Tarik, niko na timu kubwa ya vijana wetu kutoka tumetembea nao. Haraka haraka Mheshimiwa, because we don't have time.
Matungu fire! Harambee fire! Mimi kitu cha kwanza, Mheshimiwa PK Salasya, nataka nikuambie iko watu wanapiga honi mingi huku hivi. Tunataka tuwaambie hapa kwanza tuko na matanga. Watu wetu walipata ajali wakakufa. Iko matanga ya Ibu, iko matanga ya Brayo. Mkipiga honi muache pia pesa ya hiyo matanga. Pana sumbua sisi hapa. Vijana fire! Vijana fire! Mimi nataka kuambia hao watu hao wanaenda kule juu wanatutumia sisi, wanasema wanatuletea mkate, wanakaa huko State House, wanakunywa chai, wanapewa pesa, wanaenda kulisha mabibi zao, na nyinyi wavulana hapa hata hamuna pesa ya kuoa. Hii mnaweza? Mnaweza? Familia zenyu mnaweza kulisha? Ndio kwa maana sisi tumesema tutaanzisha hili vuguvugu na tutafuata PK Salasya kuhakikisha mtu Mluhya anaheshimika. Vijana, tunakubaliana? Mimi nataka kuambia wale watu walipiga PK, ukishika Rigathi Gachagua umeshika Mkikuyu, ukishika Raila Odinga umeshika Mjaluo, ukishika Mkamba umeshika Kalonzo Musyoka, ukishika Ruto umeshika nani? Wakalenjin, na ukishika PK Salasya umeguza mtoto Mluhya. Vijana fire!
Asante, thank you so much. Niko na timu kubwa lakini because tutatengeneza hapa siku ndio tukuja tuongee siasa.